Aye bana, siku ya jana kama utakumbuka vizuri, ilikuwa ni siku ambayo imeanza vibaya kidogo kwa Paula, na nikakujuza vile vitu ambavyo Paula alionyeshwa kukasirika, lakini pia kama vile amechoka kuvivumilia hivi, si ndio? Eh? Na yote ilikuwa ni kuhusiana na vile ambavyo watu wanamzungumza kuhusiana na malezi ambayo ameyapata, lakini pia watu ambavyo wanamzungumza mama yake, malezi ambayo amempatia mtoto wake, si ndio? Eh? Sasa alionyeshwa kuchoshwa na yale maneno, lakini pia akatoa povu. Sasa siku ya leo asubuhi kabisa na mapema hii, mwanadada AGGY BABY ameonekana kama vile anajibu kila ambacho jana Paula alikiandika katika Insta story zake, si ndio? Sasa leo AGGY BABY amefunguka na kuanza kusema kwamba vile ambavyo mama yake amekuwa akimlea sio sawa, mtoto kujiingiza kwenye mahusiano akiwa ni bado mdogo na kumpa lifestyle ambayo pengine hakustahiki kuipata kwa muda huu. AGGY BABY ameyazungumza yote hayo akiwa ni kama vile anamlaumu Kajala kwa kumpa malezi kama hayo mtoto wake. Huyu hapa AGGY BABY, hebu tumsikie.
Kama mimi kama mwanamke ambaye pia naweza kuwa mama muda wote, siwezi kumlea mtoto wangu vile, siwezi, kwa sababu yule ni mdogo sana, alafu ni mtoto ambaye anatakiwa alelewe kitoto, lakini Kajala anampeleka kiutu uzima. Unajua mtoto kama yule kuingia kwenye mahusiano, mara huyu kesho ule kesho kutwa nini, yani it's not good, sio vizuri kabisa. Alafu dada hashauriki, Kajala hashauriki, ina maana anamtengenezea mtoto wake njia mbovu. Kesho na kesho kutwa yule mtoto hakuna mtu atakayemuoa, ataishi kama mama yake anavyoishi.
Yo, so AGGY BABY ameamua kufunguka na kusema kwamba hayo malezi ambayo Kajala anampatia Paula sio malezi ya kitoto, isipokuwa hayo ni malezi ambayo sio mazuri kwa mtoto kupewa na anamlea kiutu uzima. Mtoto hakutakiwa kuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kama hiki, lakini vile ambavyo amepewa malezi basi ameonekana mkubwa na anaweza kuingia katika mahusiano. Ni bwana, to my side no comment. Endelea kuhakikisha kwamba unaifuatilia Bongo Digital TV ili kuendelea kupata updates kila dakika. Gusa alama ya subscribe, alafu pia guse na alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea ndani ya Bongo Digital TV.